Yes, tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Karibu kwenye uchambuzi wako wa magazeti, na hizi ni tashwishi za magazeti, na sisi ni wachambuzi wa mchongo. Huenda leo ukapoteana kidogo baada ya kutuona katika muonekano mpya na kuibia siri. Huu ni muonekano wa kafu, suti ni za kafu.
Exactly.
Tashwishi namna hiyo.
Na
Suti kama hizi ukipenda kuonekana mtu fulani hivi, kama sisi, yani unapendeza, una event yako inahitaji suti kali, harusi, yani unyama kama huu kupendeza kote namna hii, nenda Kariakoo Suti Fashion.
fashion.
Nenda watafute Suti Fashion au ingia kwenye Instagram yako andika suti_fashion, utawapata Suti Fashion. Hao ndo mabingwa wa kuuza suti original na ni tamu sana. Just imagine mimi leo unavyoniona nimebadilika hivi. Wewe je ambaye unaenda gym, wewe je ambaye una kibonge bonge kitumbo, suti zake hazibagui, uwe na tumbo, uwe una body, uwe hauna, kimbaumbau unamuona amependeza, sembuse wewe mwenye muonekano kama mbaba asiye na muonekano wa suti kang'aa kiasi hicho. Hakika watafutwe hawa Suti Fashion.
Exactly.
Kariakoo ni mtaa gani? Kuna watu wanatamani waende moja kwa moja bila kupepesa macho. Ni mtaa wa Nyamwezi.
Kariakoo ni mtaa wa Nyamwezi. Yeah, Nyamwezi.
Agrey na Nyamwezi.
Agre na Nyamwezi.
Yeah, kwa hiyo watu wa Kariakoo andika tu sasa hivi unarahisishiwa, chukua simu yako, angalia sehemu gani uta request, andika Kariakoo mtaa wa Agrey na Nyamwezi, unawakuta Suti Fashion, suti nzuri za kafu.
Yeah. Nyamwezi. Suti za kafu. Yeah.
Tashwishwi namna hiyo.
Exactly. Na
Kwanza kuna utofauti gani kati ya suti zinazotoka Suti Fashion na suti zingine ambazo zinatoka kwingine kokote? Cha msingi suruali na koti zinafanana,
oh, mning'inio.
mning'inio zinakuwa kama zimetundikwa kwenye mabega.
Mning'inio kuna suti exactly.
Na
Yaani wewe bega tungelikutia hapa hivi. Bega lako liko huko lakini tungelikutia hapa.
naweza nikilala kabisa nasinzia.
Exactly, unasinzia. Kwa hiyo ukitaka suti iliyosimama, suti ya mkao, suti ya kuendea ukweni, suti ya kuchukulia mke, suti ya kusainia mikataba, nenda Suti Fashion.
Na ya kuendea ukweni. Yeah. Na niende mara ngapi? Wale wengine.
Yeah. Na wewe pia unaruhusiwa kurudi.
Neti.
Yeah.
Basi nitakuwa nabadilisha kila wiki mimi.
Na hata mechi ya fainali kule Uarabuni tunaenda na Suti Fashion.
Yeah. Suti za kafu hizi mpaka mashindano yaishe tutakuwa tunavaa suti za kafu tu, kung'aa kwingi.
Yeah, suti za kafu. Exactly.
Tashwishi, ukiachana na uzuri wa suti ambao umetufanya tuonekane vijana fulani hivi wapambanaji ambao wamejipata, la hasha, kumbe kwa ndani sio.
Na
Na papasa vichwa vya magazeti ya leo ambayo tufikia. Gazeti la kwanza kabisa kulishika hapa, gazeti la Mwananchi. Mwananchi Tanzania. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imetaradadi kwenye uso wa gazeti inasema Samia adokeza ujenzi wa satellite.
wow.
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 This is mama we need.
This is wow.
Yeah.
Yaani tunaposema kwanza kitendo tu cha kudokeza, maana yake mimi naanza kuona nitaperuzi.
Naam. Sana.
Unajua kuperuzi kaka?
Hizi satellite mimi sijaelewa.
Yeah.
Satellite kwa ajili ya kuleta network au satellite ya mawasiliano kama mawasiliano, au satellite ya kwamba inaunganishwa na kamera. Chochote unachokifanya tunakuona.
Sasa mimi nikuelezee ninachokijua. Inarahisisha mawasiliano.
Okay.
Sawa?
No.
Kwa hiyo taarifa tunakuwa tunazipata kwa wepesi.
Yeah.
Ukiingia mtandaoni kaka, unaperuzi chapu.
Yeah.
Kwa hiyo mambo yanakuwa faster faster, faster faster. Ukitaka sijui unawasiliana na Suit Fashion ya kuletea suti ulipo, tu chapu.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mama anachokifanya ni kusababisha nchi isimame vizuri, hasa kwenye sekta ya mawasiliano. Kwa hiyo kwa mfumo huu hapa, satellite kaka, na picha uchukua.
Eti.
Unaweza ukapita na kasuti kako ikakuchukua cha cha cha.
Ikatuma Ikulu, muoneni kijana kang'aa. Umeona hiyo? Umeiona hiyo? Hiyo imeenda.
Hiyo imeenda.
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Imeenda. Asema mazungumzo yameanza, kumbe yameshaanza.
Yeah.
Lengo ni kuboresha huduma za mawasiliano, faida zake zatajwa.
Yeah.
Namna hiyo.
Wakasome sasa ndani kwenye gazeti la Mwananchi uzione hizo faida.
Wakasome ndani ya Mwananchi. Yeah. Gazeti la Mwananchi pia limeandika ajali ya ndege yaua watatu katika hifadhi. Yani nasikitisha. Mimi kila siku najiuliza, haya makampuni ya ndege saa huenda tunayasingizia yako fresh.
Yeah. Yeah.
Marubani kaka, huenda huyo alikuwa mwanasheria akakosa kazi, akauliza mjomba, hauna sikupeperusha ndege unajua?
Akamwambia anko nafanyaje?
Nikasema naangaliaga movie.
Kwamba wote kuna kirungu cha hapa, ukifanya hivi inashuka, ukifanya hivi kinapanda.
Yeah. Inashuka mo
Kwa hiyo kweli kina anko.
kinango.
Kina anko ndo shida. Wenyewe wameandikaje Mwananchi?
Wameandika kwamba watu watatu wamefariki dunia baada ya ndege ndogo waliopanda kuanguka muda mfupi baada ya kuruka katika kiwanja cha Matambwe kilichoko katika hifadhi ya taifa ya Nyerere. Ndege hiyo aina ya Cessna 100 na ngapi ngapi hiyo ilipata ajali jana kwenye hifadhi. Maanake watu walikuwa wameenda kuenjoy, kuangalia, kumuona simba. Acha sasa huyu simba yule pale hangati, acha simba yule, simba original kabisa, achana naye huyo.
Huyu simba ambaye hana kombe. Yeah. Sio huyu simba ambaye hana kombe.
Nyati nani, mbogo, mataputapu ya wanyama wote, lakini na
Mimi ninachokijua chanzo cha ajali, sawa, na matukio yote ya ajali yamo ndani ya gazeti.
watasoma ukurasa wa 4.
Ukurasa wa 4.
Kuna picha hapa ya Wanyamwezi wa Kariakoo hapa inasema yaliyojiri saa 72 za mgomo Kariakoo, habari ukurasa wa 8. Masaa 72, masaa 72, siku tatu. Yasema jana tulikuwepo Kariakoo, pako shwari kaka.
Siku tatu. Kaka, yani unajua mimi nilichokifurahia serikali inawapenda wafanyabiashara.
Sana.
Ila kuna vifukunyuku
Baadhi.
ambao vinawachonganisha wafanyabiashara na serikali, vifukunyuku.
Yeah.
Umeona waziri alivyosimama, waziri mkuu akawaambia na mama anatufuatilia hapa mubashara kwenye mkutano huu.
Yeah.
Umeona wafanyabiashara wakasema kero zao, wakasema kero zao, waziri akazisikiliza.
No.
Sawa. Afu akawaambia kabisa, mama akiongea hiyo ni sheria. Sasa ukitaka uje kwa maandishi, maana yake unataka mama umsumbue.
Ni kweli.
Umeona? Kwa hiyo mimi na uhakika huu mgogoro umeshatatuliwa. Japo wameunda kamati.
Kwenye naniliu, kwenye hapo ni kwenye unaposemea hapo umenikumbusha kwenye ile siku ya mkutano wa waziri mkuu na wafanyabiashara wa Kariakoo, kuna mama Kibonga alisimama akasema TRA wanatukondesha, tumekonda kaka, ukimuona
Mimi nilijiuliza kakonda wapi?
bonge.
Kumbe nao uliona hivi au
Nikashtuka kwamba ni hakika watu wanakonda kiroho na kimwili.
ndani ndani.
Kakonda kiroho
Unajua wale ndio waga hawatakiwi kupewa nafasi ya kuzungumza.
sana.
Sababu serikali inaweza ikawa inaangalia huyu anateseka wapi?
Akaona kama mmempanga.
Akaona kama wananitest.
Utaongea hivi.
Wapo wengi kaka wangepelekwa pale mbele kwa ajili ya mfano. Wakikupeleka kama wewe ukasema tunanyonywa, mtu anaona unanyonywa. Sasa yule mama na yeye eti nimekonda usiku silali, anaonekana kabisa ana afya na aisha kunywa chai.
Shishi.
Tabu kwa kweli.
Okay, tunapapasa gazeti ambalo
Wakumbushe kwanza hiyo taarifa wanaipata wapi?
Mwananchi, gazeti la Mwananchi.
Yeah, gazeti la Mwananchi ukurasa wa 8 ndio unaipata hii habari.
Yeah, wa 8. Yeah. Sana.
Na hapa kwenye picha umeonekana kuna bodaboda, wapita njia, magorofa, Kariakoo, vibe la Kariakoo.
Yeah, basi watu wanaijua Kariakoo kaka, usielezee sana.
Wa mikoani hawaijui.
Gazeti la Kiingereza sasa tunahama lugha na kubadilisha kabisa muonekano.
Hapo nijipange.
Uzuri tuna suti, kwa hiyo Kiingereza leo kitakuwa kimenyoka sana.
Kiingereza na suti ni hivi.
Hakuna mwenye suti ashaongea broken.
Yani Kiingereza na suti hivi.
Yeah. Yeah.
Okay, the magazine, it magazine or newspaper?
Newspaper.
The newspaper of the Daily News. The front page of the Daily News portrays and says, Samia envisions media growth, reveals intentions for Tanzania to develop its own satellite.
Yeah.
The story itself is spoken that now the president, Madam President, Honorable Samia Suluhu Hassan Mama, so she decided to give us a new satellite so as to improve the mawasiliano what?
Yeah. Suluhu Hassan. Yeah. Communication.
Communication system.
Yeah. Yeah.
So you see what the importance of the communication of satellite different from now.
Yeah. Oh, easy to catch you or easy to communicate with you because when the country own his satellite, mean that they can be ease to get a communication without depending from others.
Yeah. And there, for addition, that's all devices will be capable to capture.
Yeah.
Kiswaswadu now will have Instagram.
We have a Instagram. Yeah.
Kiswaswadu can have TikTok.
TikTok.
Kiswaswadu YouTube, and everything. And Kiswaswadu that you know.
Yeah. Yeah.
So it will be easy. If you send me your photo, does not mean, yeah.
Yeah, it will be easy. Twee.
And now I think now we are going to use the phone without the voucher.
Exactly. And when you see that song, Karanga your photo, king, Eko dide, Eko dide.
Yeah. Yeah. Swanga photo, yeah. Yeah, that's nice.
Yeah, that is, and economically with growth.
Yeah. President Samia Suluhu Hassan yesterday expressed the government's determination to expand the use of advanced technology in the information sector so as to reach the large audience. This is fantastic, you know, because the Tanzania, we live in different places. Some people, they are in the village and the others we are in town.
Yeah.
So that's why in the village we needed to improve the communication sector. So as when you call your dad, your mom, and whatever you like, your uncle and your shangazi also, they respond on time, you know.
Yeah.
So shangazi umeiona.
Exactly.
You know, there are some places like in Misungwi there, you can send now money and your uncle will not see it today until 1 week.
Yeah. Sometime month.
Month, yeah. For instance, my uncle, I sent money for Easter, Pasaka.
Yeah. Yeah.
It was that mwezi wa tatu.
Yeah.
And now my uncle called me yesterday.
Yesterday,
Yesterday says, nimeiona mwanangu, mjomba nimeiona.
we need a satellite.
We need a satellite.
We need not only satellite, our satellite.
Yeah, our satellite.
That's why I appreciate our mother.
Yeah. Miamala could be really ngeri. Yani muamala when you send me now, chuchui. Yani haina haja ya kuuliza.
When you wake a password,
There is no need of asking umeiona. Yani tan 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 tan.
yeah.
Mwekee mama hapo 200,000 ikawekwa. If puts, then you call your mom.
Yeah.
Yes mama, have you seen it? Ah, already 4 minutes ago. That's mama, mama.
Oh, wow, that's wow.
Yeah, wow. Go and get your kitenge, mom.
Yeah. There is no, if we set that satellite, we mean that there is no need of saying mtandao unayumba.
No complications. Yeah. No, how can I kuyumba mtandao? If you say mtandao unayumba, it means you have your own business, you know. So we are going to be strict, and so Mom Samia she is a real mom.
Yeah. And we're supposed to give her a congratulation.
Yeah, I appreciate. Yeah, exactly.
Yeah.
Another story here to the news, to the Daily News says, Speaker calls for full use of ICT infrastructures. The National Assembly Speaker Dr. Tulia Ackson has underscored the need of full utilization of the national fiber optical cable and the postcode services in attaining the digital economy agenda 2025. Yeah, do you know, Speaker now He want to put full the ICT
Yeah.
infrastructure. ICT, it means it deal with the mambo ya udambwidambwi technology.
Udambu udambu technology.
Technology. So Tulia Ackson now want to improve this sector.
Yeah.
It means maybe Samia, she is fighting for us and those people there, Mbeya.
Yeah.
She loves them.
Actually.
Doti Mwaka Mwaipopo, Mwakasambule,
Mwakalepera.
Mwakalepera.
Yeah.
She is fighting for those people.
Full fighting.
Without Ackson, there is no those people.
Yeah.
No.
And one of the things that's causing me to appreciate our honorable speaker, Tulia Ackson.
Yeah. No. Yeah.
She the woman who fighting.
Yes.
She the woman who loving the citizen of Tanzanians, and she need the development of the country in general.
Yeah. Yeah.
That's why we must appreciate that our mother.
Yeah, exactly.
Yeah.
Yeah. Now, we start with the story of sports, eh?
Yeah.
But I want to start with this Daily News.
Yeah.
To the back of it is the pages.
Yeah.
There is a story which talking about back news.
Back news.
So it's about Leicester give harsh months lesson to mid-table clubs.
Yeah.
There is a picture of Jamie Vardy, and it says that the age is catching up last with Jamie Vardy used to finish its top half.
Yeah.
Leicester have suffered from unwarranted sense that they could not be in trouble. Serious, Manchester Leicester City is in trouble.
Yeah.
Is not performing well, and itself they need to be prayed.
And they are need praying.
And all in all, Leicester City is not serious.
They are serious, but they are serious. They are not serious.
Why? Where?
Because when you see them in pitch, they are seem to be fighting.
Yeah.
But when they fighting, they go to the point that they don't proceed to get a good result.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Daily News Sports. We have a big story here now.
Yeah.
We got to talk it in a straight way and in a good way, you know.
Yeah.
The story itself says that Samia Harris Yanga ups package. President Samia Suluhu has Hassan Kumlathi, I repeat. The President Samia Suluhu Hassan has doubled the presidential motivation package to 20 million for each goal young Africans will score in the CAF Confederation Cup finals.
Congratulations.
Congratulations. Mama, mama, kick, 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 kick the lot.
Yeah.
Mama anaupiga mwingi.
Nani kama mama?
In English, please, we are reading it.
Yeah. Ah, in English. Eh?
Yeah.
How we can sing that?
Who is like a mama?
Like a mother.
Mom, mother, mother.
Mom.
You are old age, brother. Old age, they call mother.
Ah, okay.
As a young man, mom.
We call mom.
Who is like a mom?
Who is like a mom? Mom, mom.
Mom. Who is like a mom?
Who is like a mom? Mom, mom, mom.
Mom. Yeah, as we are children of mom.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, the children of mom. So we have seen that now the package of motivation from the president has been increased or doubled from 10 millions to 20 million.
Increase. Yeah, yeah. You have to remember also from 5 to 10, 10 to 20.
To 10 to not 20, 20.
20.
Yeah, 20.
Okay, I must like yeah,
To, yeah. Give me this sheet. Yeah. So it has been doubled.
yeah.
The presidential motivational package is doubled to 20 million.
12 million.
20 million.
Yeah.
So if it was just 10 million and Mayele was running like an upepo, what is in English, brother?
Wind.
Wind.
Yeah.
Yeah, Mayele was running like wind until that old man from there, Marumo, he decided to say, Please, can I go out for toilet?
Mm. Because this is speed not yet.
Yeah. What about 20 million, the speed of Mayele and the exercise? What are they doing now?
Oh, right speed.
Right, like a light, not a right.
Yeah, light speed.
Light speed, yeah.
Oh, when if 10 millions, Mayele was running like a wind speed.
Yeah. It's wind. Yeah.
How about it 20 million? This seems that Mayele will run in a speed of flight.
The speed of light now. Yeah.
That's why there is nobody player,
Even camera will not catch him.
no camera, no player who can catch him, no referee.
No referee. Yeah.
They will also sing to them that he is already in goal.
Yeah.
Wow. Yeah. So that's why we need what? We need a helicopter. We need a helicopter who catching the camera, special for seeing Mayele.
Now they should use, yeah. And the referee should be in the helicopter or airplane. Ndege.
Yeah,
Referee will be there, ning'inizwa, then to follow my.
to follow Mayele only. So the CAF must increase referee for extra special for Mayele.
Yeah. Yeah.
Because referee in a pitch, special for match.
Yeah. Yeah.
But there is a referee who taken by a helicopter, special for following Mayele where he's go.
Yeah. Yeah.
Yeah.
And the Ufukunyuku I had now DR,
Diguziara. Yeah.
he is practicing to dark in English what?
To catch.
To catch, yeah, to capture the ball in the darkness.
Yeah, to capture. Yeah.
So he's training to capture the smell, the feelings.
Yeah.
Yani if he feel tu kwamba you come, he dark, he catch, yeah, he catch you.
You come. Yeah, he catch you. Yeah.
Smell, he catch you.
Yeah.
Now, can we call just mdaka, what is it? Yani catcher, protector, catcher, mdaka mishale.
We call now we can call that overall catcher.
No.
He catch everything.
Yeah.
So that we can call he catch.
Even your age, he can catch.
Even your problem, he catch.
Catch, yeah.
Even your happiness, he catch. Even your feelings, he catch. So that's why you can call overall catching.
Yeah. Yeah.
Catcher. Yeah.
This is very dangerous.
Yeah, daily news is sports.
Oh, yeah. JKT Queens players official celebrate after winning the Women's League title at Samora Stadium in Iringa on Wednesday. The team handled Mkwawa Queen 7-2 Birds. So these ladies have got their title.
Truth.
So this year are the best than Simba. Simba has got no any title, but JKT have it.
It's very sad.
The last one from here, Yanga Eye quadruple silverwares. This new daily news, they are not serious. And they want kutukomoa kabisa. Quadruple silverwares. What does it mean, brother?
Quadruple means triple.
Triple.
Yeah. No, not fourth.
Fourth.
Yeah.
Ah.
Yeah. Means that Yanga can wear we call what is zile za kuvaa shingoni zile.
Scarf.
No. Ukiwa mshindi wa kwanza au wa pili wanavalishwaga medali.
Medal.
Ehe, kwa hiyo mara nne ndio anachomaanisha.
Ah, okay. Ah, silverwares.
Ehe. Ehe, kwa hiyo kwenye kule kwenye shirikisho, kwenye ligi
You, yeah. Okay, yeah. The story now it is so sweet.
is very sweet.
Sweet, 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 sweet.
Yeah.
So Yanga is going to wear 4 times, as you said.
Yeah, quadruple. We call it quadruple.
Quadruple.
Yeah.
So quadruple for CAF, shirikisho.
Yeah.
For shirikisho again for here Tanzania, for ligi, and the fourth one.
Yeah. Yeah. Ile inayofunguaga ligi inaitwaje? Ngao ya Hisani.
Ah, Ngao ya Hisani. Sheffield Society.
Congratulations for them.
They are good now. That was the story. Now, gazeti la mwisho sasa ambalo lina base kwenye sports tu na michezo. Tunashika gazeti la Mwana Sport.
Yeah.
Kata kiu ya michezo na burudani.
Yeah.
Mara pap ndo hii hapa.
Kwi.
Yanga yasaka historia mpya. Yeah. Mara pap ndo hii hapa.
Ndo hii hapa. Mara pa Wanakuja wananchi, oh, wananchi.
Ndo hii hapa. Na Yanga wakika. Oh, yeah. Sasa you are wearing suit.
Yeah.
Yani yeah, ujiheshimu kidogo ya.
Okay. I must be in a humble way. Yeah.
Ukiwa na suti kaka, tena zimetoka suti fashion.
Yeah.
Sasa mara hii hapa ndo. Mimi ninavyoona mara pap ndo ya CAF. Yanga wasipokee na nilio. Wasipokee airport, wakaipokee pale kwenye jengo la Msimbazi ili kwa motivate.
Kaka, lile kombe linatakiwa lilindwe. Watu wana makasiriko.
Yeah.
Linaweza likapondwa jiwe hujui limetokea wapi.
Sana kabisa.
Ishukie tu airport kaka.
Yeah. Mimi na swali hapa sasa.
Yeah.
Sasa imeonekana, unajua Simba ilishiriki fainali kaka mwaka 1993. Sio fainali za CAF, mbona unashtuka?
Yeah, ilikuwa Abiola Cup umenishtua.
Abiola Cup. Abiola Cup sawa, ni kama ilivyo Mwakipesile Cup kule Mbeya. Sawa?
Ni kama vile ukiwa Mara kule nani Mwita Cup, Chacha Cup, ukiwa Usukumani nani Kangwa Cup,
Au Mwita Cup, yeah. Au nanili Kahama nani Kaangwa Cup, Mangolingo Cup, yeah.
Minza Cup, yeah,
Sawa, yeah. Au kule nanili ile Moshi kuna Shayo Cup.
Shayo Cup, Masawe Cup,
Kwa hiyo ilikuwa Masabu. Sasa hiyo ilikuwa Abiola Cup. Ilishiriki Simba.
na ilishiriki yenyewe tu.
Unahisi zilikuwa nne, timu mbili zilikuwa za yani ilikuwa A na B. Yani kama Yanga kule kwao sasa aliyeanzisha ni jamaa tu kaka, naye kuwa serious.
Simba A na Simba B.
Yani kama babako tu akaamua anzishe cup, mimi nikaleta timu yangu, akamwambia na shangazi yake naye kama una watu unawajua walete ambao watacheza bure lakini.
Na mimi akaniambia akanihakikishia ushindi.
Yeah. Unahisi tofauti kati ya fainali ya mwaka 1993 ya Abiola Cup na fainali ya CAF yenyewe sasa ambao CAF anaijua ambao anaenda Yanga, tofauti ni nini?
Yeah. Oh!
Refa.
Refa kwa sababu ukiangalia kipindi kile Abiola Cup, refa alikuwa anavaa suti.
Naam. Yeah.
Sio suti tu, suti ambayo haijui bega liko wapi.
Naam.
Kipenga kilikuwa hakipo.
Yeah.
Refa alikuwa anapuliza mluzi. Kwa hiyo kuna wakati shabiki akipuliza kule mluzi inajulikana ni refa kama kapuliza.
Yeah.
Kwa hiyo Abiola Cup ni aibu sana kuilinganisha na shirikisho Cup.
Yeah, na sheria ilikuwa ngumu ya yale mashindano, yani ulitakiwa ufunge goli la mkono la mguu mmoja tu. Yaani wewe unaandika leo yani sisi wa huku tunafunga magoli ya mguu wa kulia, wa huku wa kushoto.
Na kushoto.
Ukifunga la kushoto linaongeza umejifunga.
Kumbe kuna sheria ngumu hivyo.
Abiola kaka. Abiola ilikuwa ngumu. Kuna muda nilikuwa nasoma soma taarifa za CAF, walikuwa wanatoa historia fupi ya Abiola Cup, sawa. Abiola Cup kwanza, sawa. Wachezaji walikuwa wanaruhusiwa kucheza wachezaji wapya. Yaani kipindi cha kwanza wachezaji wapya wote, cha pili wapya wote. Alafu dakika za nyongeza hakuna kugusa mpira, ukiugusa goli. Abiola Cup hiyo.
Abiola Cup hiyo. Na Abiola Cup ukifuatilia kulikuwa sabu mnaweza mkatolewa wote wakaingia wapya wote. Abiola Cup hiyo
Mwaka 1993 Simba walienda kwa mguu.
93, wakati hiyo ilikuwa 1942.
93 Simba, lakini unajua walianza safari lini? Ogopa sana. Mama sasa hivi ametoa ndege kwa Yanga. Abiola Cup Simba wamesafiri kucheza ile nusu finali, sawa? Walianza mwezi mzima, yani waliagwa leo, sawa?
Wanatembea wanaenda.
Baada ya wiki tatu wakapiga simu, ndo tumekaribia sasa, hapa tuko Angola.
Hawajafika hata Lesotho.
Bado.
Wako wanaenda.
Yeah. Noma. Kwa hiyo bado tuliite sasa kombe
Kumbe hao baba wamezoea shida. Lipi?
Abiola
Nitakuchapa.
nikome.
Kaka, nitakupiga. Abiola uite kombe.
Tashwishi sana.
Yaani ina maana wewe tuite Gansley Cup sasa. Mbona tunataka kuyazoea makombe?
Na za ufukunyuku sasa. Upande wa pili kule Loserman. Naam.
Loser man.
Wakosaji FC.
Yeah.
Wakosaji wa chochote kitu wamekuja na msemo, wanasema Yanga amecheza na timu zote dhaifu.
Yeah.
Unahisi kweli hiyo ina tija au tu wasema maneno ya mkosaji?
Oh, watafute strong.
Wacheze nayo wao.
wacheze nazo.
Naam.
Kikubwa tutataka ushindi. Kwa hiyo watafute strong wacheze nazo ili tuwasifu.
Yeah.
Kwa hiyo kama hauna hata strong unaocheza nayo, usiwapigie watu kelele wamelala, wamepumzika.
Lakini na yeye huyo huyo ambaye amecheza na Zaifa amechukua kombe la. Tukubaliane kabisa hapa mbele za watu. Yanga si amechukua Premier League NBC. Kwa hiyo kacheza na wadhaifu wote. Tukubaliane.
Yule anasema wadhaifu hakushiriki.
Hakushiriki kumbe.
Aliyakataa mashindano.
Yeye ni strong.
Yeye ni strong ligi.
Yuko wapi strong?
Ligi hajacheza.
Hivi strong sasa hivi yuko wapi?
Sio kwao Kariakoo.
Anafanyaje sasa strong?
Anasubiria strong acheze nao.
Wadhaifu wanaendelea finali.
Wadhaifu wanaendelea, wadhaifu wamebeba.
Yeah.
Yeye hata kuanzia mwanzo hajacheza mechi ya ligi hata hii.
Anasubiri strong kama Manchester City.
Anasubiri strong.
Ndio level zake.
Manchester City. Kwa hiyo uzuri wake yeye
Yeye ana kombe sasa hivi au ma strong hawahitaji makombe.
anasubiri strong.
Au ya anasubiri acheze na strong.
Anasubiri acheze na strong. Hata wachezaji hataki kusajili, anasubiri wachezaji strong.
Kwa hiyo kina wale Onyango wako team strong.
Wako teams hata kina Onyango hawajapewa mishahara, wanasubiri hawajapewa mishahara strong.
Basi
Na eti mishahara posho.
kama wale ni dhaifu, yeye ni goigoi.
Kaka yule anasubiria strong wenzie, ndio maana ashiriki ligi yoyote.
Super Cup inakuja au nayo ni wadhaifu pia?
Super Cup yumo nani mle?
Wapo si El Marek nani Al Ahly
Nitajie wawili atakaweza kuwapiga.
Horoya nimemwona jirani ya nani ndugu yake.
Horoya, mwingine.
Imeisha kaka, ataifunga TP Mazembe.
Kumbe hatua ya makundi tu. Basi kisha kuwa wa makundi wa makundi, wa finali wa finali.
Makundi. Tashwishi. Tashwishi. Habari ya mwisho, kasi ya Mayele yashtua Afrika, yashtua Afrika. Ni umeshtuka?
Mimi mwenyewe inanishtua. Naachaje kushtuka?
Mayele
Mayele anakimbia kuliko upepo.
sana.
Anakokwenda anaenda na spidi ya mwanga yule baba.
Tunyamaze. Tashwishi.
Yaani nikuibie kitu kabla hujasema yes.
Yes. Naam. Naam.
Ronaldinho alikuwa amekaa anafuatilia ile mechi. Ronaldinho.
Abiola Cup au mechi gani?
Mechi alikuwa anacheza Mayele.
Kafu yenyewe kabisa. Okay.
Alivyoiona akaguna
Katika maisha yangu sijawahi kukimbia hivi.
Sijaiona li mtu la hivi.
Yeah.
Kwa sababu Ronaldinho ndo alikuwa mbishi kwa Brazil.
Yeah.
Alikuwa anasema Bale anakimbia kuliko.
Dunia nzima.
Akawa anasema Bale na Ronaldo anakimbia. Alivyomuona Mayele, yeye mwenyewe amesema akamtumia ile clip Ronaldo. Ronaldo kwa mara ya kwanza akaongea Kiswahili, Mungu wangu.
Akatuma na emoji za hii.
Akatuma emoji za hivi.
Yesu.
Yesu.
Yeah.
Madrid, PSG, Man U, Bayern, Barcelona wanamtaka Mayele.
Yeah. Tashwishi kweli kweli.
Kweli kweli.
Kwa suti kali na muonekano kama huu tunaomba ukaupate pale Suti Nzuri au Suti Fashion pale Kariakoo, mtaa wa Aggrey na Nyamwezi. Lakini pia wadhamini wengine wa kipindi hiki hapa, bila kuwasahau ndugu zetu kabisa ambao wanakuwa na sisi na kuweza kusababisha wewe tuone katika muonekano tofauti tofauti, basi hao ni Dalimi Auto Spare. Na bila kusahau muonekano fulani hivi wa gentleman, nikija hata kwenu unasema yes we have the many, ni mwingine Side the Baba
The Baba all the way from Kinondoni studio.
Studio. Yes, tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.